Haya, dakika ni 11 basi msikilizaji, baada ya saa 5 majira ya Afrika ya Mashariki, tunatumai kwamba huna neno popote pale ulipo, na tumekuambia kwamba pia leo vile vile unaweza kujishindia kati ya shilingi 5,000 mpaka shilingi 300,000. Unachukua simu yako ya mkononi, nenda kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number ni 973232, yani 973232, account name ni Taifa, alafu unaweka shilingi 99. Kabla tujatamatisha mahojiano yetu, basi tutatangaza tena washindi wa 4, sawa?
Cynthia, unakimbia wapi bana? Kwani damu ya ukale imeanza kukushika?
Mimi wajua wewe ni mimi ni
Ni kama hii damu ya ukale imeanza kuingia. Sema polepole hiyo paybill number.
Nimekimbia sana.
Felicity is going nowhere.
Are you sure?
Yes.
Haya.
97 32.
32 32.
Yes.
Kwa hivyo nimeenda mbio sana.
Umeenda mbio sana bana.
Alafu account name ni Taifa, amount ni 99 bob.
Only.
Only.
Hii inakuingiza kwenye draw.
Ya kati ya shilingi 5,000 mpaka shilingi 300,000.
Na tumeona mtu amejishindia 10,000, 30,000, 6,000.
Kabisa, mwingine 30K. Wewe pia waweza.
Una hey, mambo yote bana.
Waweza bwana.
Hey, cheza basi kwa hisani ya Winman ya Mazawadika Limited.
Kabisa.
Unaenda kwenye Mpesa yako, paybill number 973232, account name Taifa, alafu unaweka amount ni 99 bob.
Yes.
Hii 99 bob inakuweka kwenye draw ambayo huenda ukashinda 5,000, 10, 30, 40, 50.
Yes. Kweli.
I long for siku mtu atashinda 200,000.
100,000 itambadilishia maisha bila shaka. Alafu sasa pia vile vile ni kwa wote ambao wana umri wa miaka 18 kwenda juu.
Kwa hivyo watu wa 18 years wa watch watch cartoons, eh?
Tumesema ni wa watch cartoons na Netflix under 18 Na ma TikTok.
Na ma TikTok. Shake your bum bum kwa TikTok.
Waende huko kwa TikTok tu watch hizo video zao. Wangeshi.
Yeah.
Habari asubuhi mami.
Nashukuru sana Cynthia na Rebecca.
Karibu sana.
Nashukuru.
Leo tumekupata bwana, nimekutafuta siku nyingi sana.
Nakuambia kibarua hii Nairobi, unajua vile uchumi umezorota.
Kuhustle.
Kuhaso kila siku up and down. Lakini nikasema tutapatana tu majaliwa.
Nimefurahi kukuona.
Nashukuru.
Yaani vile ambavyo umesema wewe una deal na kurembesha kina dada, wewe ni mfano bora.
Nashukuru Mungu amenifanya mfano bora.
Unajua sasa ungekuja hapa na sura kidogo imekunjana kunjana ningeshangaa. Na hizi products jamani.
Hazikusaidii.
Sasa kama mwenyewe hazijamsaidia mimi hapa zitanisaidia vipi?
Daktari mgonjwa.
Daktari mgonjwa hawezi jitibu. Karibu tena, labda utuelezee tu kwa kifupi Wangeshi ni nani, ametoka wapi na mambo kama hayo tu.
Nashukuru sana mwanzo Rebecca na Cynthia kwa kunikaribisha katika hii nyumba yenyu na kipindi
Yes. Hii nyumba.
Shirika, hii ni nyumba kubwa.
chenu. Nakuambia naona vile mfuraha na kwanza nafurahi mimi nikienda mahali nipate watu wana furaha, nasikiaga tu furaha sana.
Furaha, Kweli kweli.
Nashukuru Mungu kwamba nyinyi mna furaha. Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Felista Wangeshi Kariuki.
Amina, barikiwa pia.
Mimi ni mama ya watoto, mimi ni bibi na mimi ni mfanyi biashara na pia mimi bado mtangazaji.
Kweli. Kwa hivyo wewe umekuwa ukitangaza?
Nimekuwa nikitangaza miaka kadhaa hivi, kama miaka 8 hivi, lakini kidogo kidogo nikaacha kazi.
Kama ngapi? Aha. Na hii kazi watu wanasema kama Beki hawezi kuacha eti kwa sababu ya fame.
Hii kazi huwezi, saa zingine ukifikiria juu ya kazi na vile mtu ujihisi unasema alafu tena ikiwa ni mwito wako inakuwa ngumu sana kuacha, sababu unaenda unasikia ningekuwa mtangazaji.
Kuacha.
Ukiwa hapa ukitoka hapa saa zote stress zote zimetoka, alafu ni kitu unapenda.
Yes. Kweli kweli.
Kwa hivyo ukiona mtu ameacha kutangaza, ameamua, na si kwa siku moja, ni maombi, ni maombi na pia kuhesabu vitu mingi hapa pale, ndio ukaacha.
Unapenda. Amechukua muda. Kweli. Yes, yes.
Ilikuwa ngumu, si rahisi.
Kwa hivyo ulisema ilibidi maombi, ukaconsult pia watu nini na nini?
Na si mara ya kwanza kujaribu, nilikuwa nimejaribu kitambo kuacha.
Kuacha.
Na ikakuwa ya pili kwamba nilikuwa nimeanza kibarua kidogo, nilikuwa nimeenda leave, lakini sitaki kuacha kazi.
Yes.
Leave yangu karibu iishe, nikakuwa na uoga sana wa kuacha kazi.
Wa kurudi kazini. Kazi.
Nikasema mimi siwezi kibarua hapa, sijui customer atatoka wapi.
Wapi, kweli.
Na mle niko na mshahara ambayo kila mwezi napata.
Unaingia.
Nikarudi kazini. Nikadhani nitaweza kubalance kazi na kibarua.
Yes.
Lakini ikakuwa ngumu.
Ngumu.
Ilibidi nifunge, lakini nika regret. Lakini tunaambiwa afadhali ujaribu ukose, sababu utakuwa umesoma.
Yes. Umejaribu, kweli.
Ya pili nikasema Na lazima sasa niwache kazi.
Uache kazi. Yeah, lakini hiyo decision kweli, kusema ule ukweli, Wangeshi, si rahisi.
Si rahisi, ni ngumu.
Si rahisi. Watu ambao wako karibu na wewe walisemaje?
Ilikuwa ngumu kwanza, mume wangu alikuwa amekataa kabisa.
Anasema unaenda, unaacha kazi, unaenda wapi?
Alikuwa anasema wewe huwezi acha kazi. Kila mahali watu wanakuona Wangeshi, Wangeshi, Wangeshi.
Wangeshi, Yani ile fame, eh?
Kwanza ule wa Kikuyu, unajua sasa sisi ni wa lugha ya Kikuyu.
Kikuyu, Wengi sana sana.
Na unajua vile ni wengi wanajipenda. Ukienda mahali unajisikia kamungu kadogo ama nini. Sasa bwanangu ananiambia usiache hii kazi.
Yes.
Lakini nikamwambia jina tunakula mpaka lini? Ilibidi niache.
Yes.
Cha lazima.
Cha lazima, bila yani bila yeye labda kupenda.
Cha lazima. Hata dada zangu akaniambia mtu huwezi acha kazi.
Acha kazi hivyo,
Nyumba kubwa ile unaacha alafu achie nani?
Na vile jina lako limesambaa, unajulikana kila mahali.
Aha, kila mtu Cynthia wetu ni mtangazaji wakiwa na Rebecca Kole KBC.
Si ndio? Ni KBC.
Wanasikizwa kwa redio.
Kwa redio.
Hapana, asiache. Tutaoneshana nani mwingine tajiri kwetu.
Tutaoneshana nani mwingine?
Nani mwingine?
Lakini wewe
Ilibidi nifunge masikio alafu nijikakamue, nizame, nipande.
Yes. Yes.
Na ikakuwa ni hivyo sasa.
Ni hivyo,
Hata pale kazini walinisikiza sana. Wakaniambia sidhani umefanya jambo la busara kuacha kazi, sababu kazi yako ilikuwa asubuhi na unatoka kitu saa 6 saa 5.
Jambo la busara. Kweli. Ungeenda kufanya biashara zako.
Ungeenda kufanya biashara. But kama mwanamke nilijihisi kwamba siwezi na ni lazima pia ukizaa mtoto ni vizuri umlee wewe na ukue karibu na yeye.
Huwezi, Kweli. Maana usipomlea kule kwengine, Utalelewa bana.
Utalelewa. Utalelewa.
Na utafurahi.
Na utafurahi.
Kweli.
Na nayo njia za Mungu kweli zinakuanga za kushangaza. Cynthia, nilienda katika utangazaji wangu kuna mahali ilifika pia tulitoka pale ile nyumba kubwa, tulikuwa Citizen, tukakuja K24.
Naam. Yes.
Kidogo kidogo tukaachishwa kazi.
Kazi, yes. Na kumbe huku wewe pia ulikuwa na side hustle tayari, eh?
Alafu na usikie nilikuwa nimetolewa kule, so nikanunuliwa huku kupochiwa.
Kule,
Alafu tena wakakuja wakanifuta kazi.
Kumaanisha pesa nzuri. Kazi, Yes, yes.
Uchungu ulioje. Lakini sasa Mungu naye njia zake zinakuanga za maajabu.
Kweli.
Nikaenda kufanya kazi katika Keroche Breweries.
Yes.
Tulikuwa na Ann Ngugi, sijui wamtambua yule Ann Ngugi.
Namjua,
Ni yeye aliniita niende nikuwe msimamizi wake mdogo, sababu saa hiyo alikuwa mjamzito. Akanipatia nafasi.
Nafasi,
Kidogo akakuwa yeye ameenda, mimi nimebaki. Naweza kuambia kwamba nikiwa kule ilikuwa ni uchungu sana kufanya kazi.
Yes.
Sababu hujazoea kuambiwa fanya hivi, kuna masharti ngumu sana.
Nini hivi, labda kuna masharti ambayo ni makali. Kweli, kweli.
Saa zile wewe umezoea kukuja hapa Cynthia kutangaza ni kama kunywa maji.
Kweli.
Alafu tena uende mahali ingine, wewe you are answerable to someone. Hujui kujibu emails, hujui kufanya nini.
Kweli, kweli.
Nikakuwa na wakati mgumu sana Cynthia. Nikakuwa nikikaa hivi nikienda marketing tu hivi kidogo nimeshashika laini. Karanja, Miss Tabitha. Toka enda PR.
Dogo enda, Dogo ende,
Kidogo tu toka hapa enda pale. Alafu kakuwa na changamoto mingi sana.
Mingi, ambao hujazizoea.
Ninalia nikienda kazini na shangaa nini hii Mungu?
Sasa hauna raha kazini.
Sasa natafuta kazi sipati.
Kweli.
Sipati mahali popote kwenye naweza enda kutangaza.
Yes.
Mwisho mwisho nilimalizia kukuwa PA wake. That was the toughest.
Yes.
Because she is a very tough woman.
Woman.
Unajibu mpaka emails. Yeye anakupatia freedom, unasoma, unajibu emails mpaka za rais mkiwa na yeye.
Sasa unashangaa mimi hapa naanzaje kumjibu rais?
Amesimama nyuma yako anakuambia nini unaandika wewe, kwani hukuenda shule? Nikakuwa nimepita wakati mgumu sana. Na nikalilia Mungu.
Kweli.
Alafu nikaambia Mungu, sasa mimi nimesoma. Mimi nataka kurudi kutangaza.
Ngaza.
But sikujua kwamba Mungu ananipitisha ili nikuwe na kampuni yangu.
Unaona, eh?
Nikakaa Cynthia. Nikarudi tena, nika resign. Nikarudi utangazaji.
Ukarudi tena sasa kwa utangazaji.
Sasa narudi kwa zile ndogo ndogo zinaanza. Sababu kule hauwezi pewa chance.
Kweli watu tayari washachukuliwa.
Ukitoka hapa Cynthia uende mahali ingine ufutwe. Hawa wengine Rebecca anasema alijifanya sana hata akitoka hapa asirudi, asipewe nafasi.
Alifanya sana. Asirudi hapa. Tena sisi watangazaji vile tuko.
Aha.
Kamati ya roho.
Kamati ya roho chafu.
Chafu.
Hata alijifanya sana.
Yeye alikuwa na kiburi akatoka.
Kiburi, hata alikuwa anasema huko hawezi kanyanga. Hata KBC siwezi rudi.
Wacha kule kiburi yake.
So ikakuwa ni ngumu kurudi kwenye nilikotoka.
Sasa inabidi uende kwa hizi station ndogo ndogo.
Lakini nikaambia Mungu, uliniumba na kibali changu kiko ndani yangu.
Yes. Kweli.
Na kama ulitaka nitangaze, nitaanza, I will humble myself. Nitaanza Nikaanza nyumba, ilikuwa inaitwa Nyumba ya Mumbi. Sasa hii inajulikana kama Mount Kenya TV.
Yes.
Nikaenda pale tuna record mpaka na simu. Unafunza watu hamna mshahara. Nikafanya kwa mwaka mmoja.
Yes.
Tena nikarudi nikapatikana na Njata TV, mwenyewe akaniona akanipa nafasi.
Basi,
Kidogo kidogo mle kwenye nilikotoka, nilikuwa nimetoka tu vizuri. HR akaniita akanipatia chance katika Kameme TV kianza. Hapo ndio nikakuwa nikitangaza, Cynthia. Lakini mle nilikuwa nimeshasoma kwamba mwanamke kujikakamua, mwanamke lazima uangalie mbele, alafu ujue watu hawapendi sana, si marafiki zako, wanakupenda saa zile uko nacho, uko na kitu ya kuwapatia.
Ukatangaza, Sasa we pia ulinanio vile kidogo ulipokuwa unapata changamoto, marafiki wa karibu nao pia wakaingia mitini.
Sasa saa zile unakuwa ni hali ya maisha kwamba alafu saa zingine hata usiwachukulie laana ama lawama.
Ni kweli.
It's the way of life.
Kweli. Yes.
Saa zile mko chini, itabidi uende na watu wa chini.
Chini. Kweli kabisa. Saa zile uko chini?
Hamna, hawezi jing'ang'ana kwenda na watu na hauna kitu. Mpaka ung'ang'ane upate kitu.
Kweli.
It's the way of nature. Ukitengwa usilaumu mtu.
Usilaumu, kweli.
It's the way of life. Na Mungu pia njia zake si za mwanadamu.
Kweli.
Lazima usome, upende usipende. Nikakuwa nimesoma kwamba saa zile hauna mtu. Na ukiwa uko mtu.
Yes.
So ung'ang'ana mwanamke, ujue vile utakuwa.
Mwenyewe. Utakuwa.
Vile nilirejea huku nikakuwa nikifanya biashara kidogo kidogo. Nikakuwa ninaenda Kamukunji. Ninanunua vitu, Ninarudi hapa, ninauzia watu vikapu, ninauzia watu vitu za wanawake.
Vitu. Nini?
Ninakuwa badala ya kwenda nyumbani sababu sasa huendi kufanya kitu, naenda Kamukunji nanunua vitu, earrings, vipuli, na kuja unauza.
Unauza.
By saa 8 uko na kitu chako ama utaokota pesa baadaye.
Kweli.
Alafu sasa nikakuwa sasa ninafanya biashara.
Biashara.
Kidogo nikapata pesa kadhaa, nikakuwa nikiagiza vitu kutoka China. Nikaenda tu Alibaba hapa. Nikaagiza vitu, sijui tu, sijui tu online.
Online.
Nikanunua begi hizi za wamama.
Kama mama handbags.
Handbags, nikakuwa nikiuza. Changamoto pia sababu saa zingine unaletewa mzigo karatasi.
Ama dami.
Ama dami. Ama nguo za karata. Zaitwa za
Hata mimi nishawaiagiza.
Taekwondo. Ushaiagiza? Ukaagiza nini?
Yaani kwa nimeagiza carpet ile ya bedside ile.
Ikaletwa nini?
Kadami yani hata kama handkerchief.
Ni changamoto, ni changamoto. Sasa nikakuwa nikifanya biashara. Na kidogo kidogo hivi nikakuwa nikitamani sana niweke mafuta ya uso. Lakini ni mimi nilikuwa na changamoto. Ukiniangalia kwa karibu utaona niko na dots za white black spots.
Kweli. Oh, uso kidogo ulikuwa unakupatia changamoto eh?
Kidogo sababu nilikuwa ninatoka Nyandarua, sehemu ya kati.
Yes.
So kuna baridi sana, Ngozi inakuwa imechomeka.
Sana.
Nilikuwa mtoto. Sasa nilikuwa na ngozi mzuri lakini hizo black spots zinanipea kidogo self esteem yangu iko chini. Nikakuwa natafuta dawa. Kutafuta dawa ikakuwa nimeenda shida ya sasa tena madaktari sijui ni hamna wa madaktari wa ngozi hamna sababu sasa unaenda wanakutuma chemist.
Au madermatologist
Wakikutuma chemist unapewa zile tubes.
Ukienda, jamani,
Ukitumia hizo tubes, Cynthia, unakuwa ngozi yako haiwezi ziacha.
Yes.
Ukiacha chunuzi zinarudi.
Tena mbaya sana, sio?
Tena mbaya sana. Nikakuwa ni kama slave wa hiyo mafuta.
Yes.
Lakini nilitaka kujua ni nini naweza fanya, sababu nilitamani afadhali hata singejaribu, ningekaa na zile madoadoa zangu bila kukua nategemea mafuta ya chemicals, sababu sasa imekuwa ni mbaya.
Mbaya.
Nikakuwa nikitafuta.
Yes.
Pale katika duka langu nilikuwa nauza kutoka kwa mkono nikibeba. Nikafikiria sikukwambia nilienda nikaanza kuuza nguo.
Nguo. Na hapo uko job?
Niko tu job.
Oh, uko job lakini side hustle.
Sa zile Side hustle. Nilitoka hapa Kamukunji, nika upgrade, nikanunua vitu za Alibaba, bagi begi, nika upgrade, nikaanza kununua sasa nguo.
Begi begi.
Nguo ninajivalisha sababu nilikuwa naenda katika televisheni. Navaa na nauza, na unajua kule Eastleigh unapewa wholesale.
Kweli.
So unavaa moja, unatangaza, zingine unawaambia niko na kama hili.
Kama hii, yes.
Nikakuwa nikifanya biashara. Ikafika wakati sasa biashara yangu inaweza jikimu, nipate mahali naweza elezea watu niko mahali fulani.
Fulani, yes.
Nikaweka kaduka kadogo. Kuweka duka nikagawanya hivi.
Kadogo tu yani.
Kadogo, nikaweka shelves.
Yes.
Na nikabuy dummy tatu. Wacha duka ikuwe kubwa.
Kubwa. Eh?
Dummy ziko tatu zimejaa, ziko kwa duka, lakini shelves ni za nini?
Ni za nini? Ehe.
Kafikiria nitafanya nini?
Yes.
Nikasema hizi ndio nifiche uchi wangu. Watu wasikuja waone sina stock. Wacha nitafute tu vitu, hata kama ni ya nywele, mafuta, nini, niweke vipuli vipuli zifiche.
Nini, vipuli, vipuli, Yes.
Lakini sasa mimi akili yangu nataka kuuza kukuza nguo.
Nguo, ehe.
Nikaenda nikapata duka za Mwarabu. Wakaniambia nifanye hili, ninunue hili. Sasa ananiambia, "We nunua hii product ndio inaenda."
Inaenda, ehe.
Mimi namwambia staki zenye zinaenda, staki zenye zinajulikana, nataka zenye hazijulikani.
Hazijulikani, ehe.
Namwambia, ananiambia hapana. Namwambia mimi zangu nataka tu zikuwe, staki mafuta ya kuuza, nataka vitu, alafu napenda vitu unique.
Unique, eh.
Akakuwa akinipea zile haziendi. Nikachukua mafuta moja, nikajipaka.
Hapo kwa huyo Mwarabu.
Nikajipaka.
Ukajipaka, ehe.
Ah, nikaona hiyo mafuta mzuri.
Kwa uso ama mwilini sasa?
Kwa uso.
Kwa uso, ehe.
Alafu kidogo kidogo nikakaa miezi 3, nikaona hiyo mafuta inanimalizia ile shida ya kujipaka ile mafuta ya chemist.
Ile cream,
Sasa zile chunuzi zimetoroka, hazipo.
Wow, eh.
Kidogo kidogo mtu mwingine, nilikuwa nimenunua mafuta 4. Kidogo kidogo mwanamke mwingine akakuja akabuy hiyo mafuta.
Akaona,
Sasa nikakuwa inasaidia watu, wamekuja kila siku wanakuja wanaulizia, wanaulizia.
Wanaulizia sasa.
Rafiki yangu akaambia mwingine, mwingine akaambia mwingine, mwingine.
Mwingine.
Ah, nikataka kujua hii mafuta gani hii.
Mbona imependeza watu?
Mbona imependeza watu hivi? Alafu nikajua kitambo nikiweka mafuta kwa ngozi, Cynthia, yangu ilikuwa iko na shida. Ukienda kuoga sabuni unasikia unawashwa, kumaanisha kwamba iko na chemicals.
Unawashwa, ehe. Ehe, yes.
Hii nikajua iko tofauti.
Hauwashwi.
Siwashwi, iko mzuri, imetoa zile chunuzi, sina shida.
Chunuzi, Naam.
Nikafuatilia, nikafanya uchunguzi. Ndio sasa hivyo ndio mafuta ilizaliwa.
Ilizaliwa, ehe.
Ikazaliwa yani kutoka from nowhere.
Nowhere. Yani hata huwezi kweli kusema kweli, yani huwezi hata yani elezea yani kuja kujaje.
From nowhere. Yani, mambo ya Mungu yapo hivi, ndio usiseme ni wewe.
Ni mengi, Yes.
Ile aibu nilitaka kuficha, alitumia kuficha aibu yangu ya milele.
Ya milele, ehe.
Ya milele.
Kwa hivyo hii hapa sasa ndio ikazaa Fechi Organics.
Hiyo ndio ikazaa Fechi Organics.
Ehe.
Nikakuja kujua alafu kwamba wanawake wameteseka Afrika.
Tena sana tena hii mambo ya uso jamani na ngozi imesumbua wengi.
ikakuwa ni ngumu. Nikakuwa nikijiuliza, unapata zile mafuta zinakuja ni zile zimedampiwa huku. Unapata River Road, wanawake kwanza wa Kikuyu sana wamedanganywa kwamba lazima ukuwe mweupe upendeze, ubleach upendeze.
Ubleach,
Alafu ikakuwa tena imewadhuru sana.
Kweli.
Ukikaribia mtu huku ni red, myellow, huku mikono haifanani, uso black huku.
Anakaa vibaya. Black patches, Kweli.
Inakuwa sasa shida, walienda kutafuta suluhisho ya ngozi.
Ngozi,
Na mimi si blame mwanamke yoyote.
Kweli.
Kila mtu anataka kupendeza.
Pendeza, kweli.
Ikakuwa ni chemicals wanauziwa.
Yes.
Nikajua hapo mahali popote unaona shida, hiyo ni opportunity ya biashara. Nikajua sasa mimi ndio nitakuwa hapo. Nikashukuru Mungu, nikamuomba. Ikakuwa sasa ni biashara mwanzo.
Mwanzo, ehe.
Nikataka kujua hii mafuta sitaki iwe kama mafuta zile zingine tu. Na mimi sipendi kuuza kitu haramu.
Kweli.
Nikasema niende Kebs. Mtu mwingine akaniambia wewe usiende, watakukataza. Na mimi nikamuuliza,
Kwa nini wanikataze kama kitu ni sawa?
Na hata mbona niuze kama ni mbaya, mbona niuzie watu sumu?
Jamani. Mbona Jamani,
Si niende wanikataze, nisikuje kujuta.
Kweli.
Nikapeleka tu. Ikakuwa ni safari. Nikakuwa napeleka wanapima, napeleka wanapima. Ni struggle sababu pia wale Kebs wako makini sana, hawezi pitisha tu vitu kwa mtu ashaleta.
Hivi hivi, sio?
Alafu sasa ikakuwa mbaya zaidi sababu ilikuwa zile nyakati kulikuwa watu wa butchery na ma supermarket wanaweka nyama. Unakumbuka siku zile kulikuwa na taarifa wanaweka madawa. Mtu mmoja akaniona akanijua, akasema ule ni mtangazaji, namjua, amekuja kutupima ndio atufanye taarifa kwamba sisi tunapitisha vitu mbaya. So ikakuwa ni ngumu.
Sasa ni ngumu.
Mimi nimeenda kufanya uchunguzi ndio nitangaze.
Lakini unaambiwa sasa wewe, imagine.
Sasa ikakuwa ni baraka sababu ilifanywa ile uchunguzi halisi.
Yes.
Sababu nilikuwa nimepeleka mafuta kadhaa, nimepeleka mafuta kadhaa ya nywele, nimepeleka ya ngozi, nimepeleka ya mwili.
Kadhaa, Yes. Naam.
Kuna ile walisema hapana, lakini kuna ile walisema ni mzuri.
Hapana, Ni nzuri,
Yenye walisema nisiuze, sikuuza.
Ukuuza, Maanake pia hutaki jamani kujiharibia jina.
Sikuuza. Sitaki kujiharibia hata mimi naogopa Mungu, mimi sipendi ni haramu na sipendi tena mtu atatizike sababu yangu.
Yeah, haramu. Kweli, inakuwa si vizuri.
Sababu hiyo mambo itarudia watoto wako.
Yes.
So ikakuwa nimepewa barua ya mafuta, ikakuwa sasa ni kuanza.
Yes.
Kwanza ikakuwa nishatangazia watu Cynthia, mtu yeyote anadharau media hajui kenye anadharau.
Nadharau,
Nimekuwa nimetangazia watu bidhaa zao, nikajua vile zinaenda.
Yes. Inaenda,
Pesa kidogo nilikuwa nayo nikaunganisha, nikasema sababu mimi mwenyewe siwezi, Mungu nakupatia hii pesa yote nifanye advertisement. Sababu sasa bidhaa zishapitishwa, kila kitu, KEBS, mabarua zote.
Tishwa, Sasa bado tu ijulikane sasa.
Kujulikana tu. Ikabidi sasa nimepeana pesa zote tena nifanye kutangaza.
Sasa upeleke katika media houses.
Nipeleke katika media houses. Ikakuwa ngumu pia, pesa zimeenda, kuja kuwa na mafanikio.
Yeah. Yani wataka kuniambia, yani Wangechi, hii dunia yani kitambo utoboe umestruggle jamani.
Nakwambia lazima pia ujue, unajua saa zingine tukipata vitu tu hivi hatutajua uwepo wa Mungu.
Ujue Mungu, Na kirahisi rahisi hivi.
Na kirahisi rahisi hautakumbuka Mungu.
Kweli.
Ni kama saa zile mtoto saa zingine anajisawigi, unamchuna, anajua huku ni kwako na wewe ndio mama.
Na wewe ndio mama. Lazima afuate sheria zako.
Na ukimuomba, akikuomba zingine unamnyima, ndio ajue si lazima.
Yes. Kweli, kweli.
Na ndio kesho pia atafute.
Atafute.
Njia za Mungu zipo hivyo.
Ni kweli.
So ikakuwa nimefanya ya kwanza, ikakuwa nimetumia karibu 200,000, imeenda 200, 300.
Hey, jamani. Hey.
Lakini nikasema sifi moyo.
Sifi moyo.
Ninaanza tena na tena na tena. Lakini Mungu amekuwa wa rehema zake. Tumemwona tukaona vitu zikikuwa zinatengeneza Cynthia, mpaka madaktari wanakuja kununua hii mafuta.
Kweli. Tengeneza. Kwako,
Hii mafuta nimekuletea, nakupa tu.
Yes, asante sana.
Ni ushuhuda kamili kwamba Mungu akikupenda na kazi yako na jambo unafanya
Yes. Na unafanya kiukweli bwana, kihaki.
ya ukweli. Ikakuwa tumepata sana favor kutoka kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Watu wakaja, watu wakaja, watu wakaja.
Ja, wakaja. Mpaka sasa hata ukawa sasa wamekuwa overwhelming, sijui overwhelming.
Wakakuwa too much na ikakuwa sasa hata huwezi peana offer, sababu hata kabla upeane offer hauna bidhaa.
Hauna bidhaa, zimeisha zote, zinaenda zikiendanga.
Hauna, hauna. Mungu amekuwa wa rehema, na ninataka kuambia mwanamke yoyote kwamba unaweza.
Naam. Yoyote. Yes.
Hakuna jambo lolote ambalo mwanamke hawezi.
Yes, kweli.
Na mwanamke si lazima uwe umesoma. Alafu mimi nachukia sana visingizio. Cynthia, umekaa hapa.
Yes.
This is the right time kuanza kitu.
Ni ukweli.
This is the right time kuanza kitu mahali uko ukiwa mahali.
Mahali.
Lakini sisemi kwamba mwenye hana mahali anaweza anza. Kila mtu anaweza anza.
Yes.
But naweza pea changamoto wale watu ambao wameajiriwa pia waweze kutafuta mbinu, sababu kuanzia kitu katika njia ya hofu.
Yes.
You see, you cannot please God without faith. And most of the time saa zile uko mahali unakuanga unajiweza, uko na imani kwamba mambo yataendelea.
Yes. Kweli. Yataenda vizuri.
Unajua kwamba Cynthia, niko na mshahara ya mwisho wa mwezi hata kama 10,000, 2,000 tazipeleka kwa biashara.
Wapi ya kweli?
But sisi wanawake tunangoja mpaka saa zile utaambiwa Cynthia nisikai kuona pale kwa mlango.
Pale, ndio sasa unaanza kufikiria.
Ndio unaanza kufikiria niuze.
Na hapo itakushinda jamani.
Niuze handkerchief, uanze ufikirie vile Wangechi alifanya aende Kamukunji ufanye nini.
Nini, Wapi, yes.
Lakini sababu uko na hofu, you don't have faith. Haitatoboa, inakuwa ngumu sana.
Inakuwa ni ngumu, yes.
Inakuwa ngumu sana. Kwa hivyo napatia changamoto wanawake wote ambao wako mahali wamejishikilia, ni wakati wa kuanza kitu.
Naam. Shikilia. Kweli.
Wanawake wote ambao hawana mahali, hii ni wakati mwafaka wako kuanza, because hauna option.
Yes.
Saa zile hauna option, ni saa zile ya kuanza kitu.
Yes,
Tena anza kitu unapenda. Anza kitu umesomea.
Yes.
Nisianze kitu sababu Cynthia anafanya.
Umemuona he mwenzako.
Cynthia anatangaza, lazima mtoto wangu atangaze.
Atangaze.
Wamekuwa wakijisikia sana hao majirani, Cynthia ndio tu kutangaza huku kwao. Mtoto wangu lazima asome utangazaji. Na mtoto kazaliwa daktari.
Tangazaji. Jamani, unamnyima sasa ile nafasi yake, sio?
Unamnyima. Ataenda pale, atakuwa aibu kwako.
Kweli, Yake.
Sababu hiyo sio njia ya Mungu. Unajua saa zingine nilikuwa nafikiria, Cynthia, kuna mtu hata ako Mochari na akona raha ya hiyo kazi.
Naam.
Ni sababu Mungu aliumba kila mtu na mahali yake.
Yake, ya, kweli.
Hakuna mtu hakuumbiwa mahali pake.
Kweli.
Shida ni kwamba nataka kuwa kama fulani.
Fulani, yaani kuiga.
Kuiga. Nataka kufanya biashara ya Wangechi sababu ilishika, lazima nianzishe hiyo biashara.
Ilishika, Biashara, mpana.
Kila Mungu ana njia zake.
Yes.
Kila mtu ana njia zake na wanawake wa Afrika waamke.
Yes.
Sisi si kama Amerika. Kule kila kitu ni ya wanawake. Mwanaume aguze mwanamke, shida.
Shida, kweli?
Number one Amerika kule Marekani, mwanamke. Wa pili mbwa, wa tatu mwanaume. Afrika mwanamke hayupo mahali.
Yes.
Hayupo mahali anaonekana sababu sasa tuliumbwa, wanawake ni watu waliumbwa wa kutegemea, watu wa kukaa nyumbani.
Yes.
Watu wa kukaa nyumbani, watu wa kutegemea waume zao. Kutoka ukiona mwanamke Mwafrika anajiamsha, amejikakamua, amejitoa mavumbi.
Kweli?
Na hakuna mahali atapata njia rahisi.
Rahisi.
Unaamka mahali uliambiwa lazima uolewe, lazima usikize mume wako, lazima ufanye nini.
Jamani. Yes.
Kwa hivyo ukiona mwanamke Mwafrika anajiamsha, ujue it has taken a lot of energy na ku risk.
Yes.
So wanawake wa Afrika waamke.
Na wewe Wangechi, vile umekuwa huku nje, watu wameamka ama bado watu wanaregarega?
Watu wanaamka. Lakini bado kuna notion kwamba mwanamke akiamka ameshikiliwa na mwanamume.
Lazima ashikiliwe.
Ama lazima ameshikiliwa na mwanamume. Ama Cynthia akifanywa mkurugenzi mkuu katika shirika la taifa. Alilala na mtu.
Sema amen.
Alilala na mtu. Ni dhana iko na ni lazima itupiliwe mbali sababu inaenezwa na wanawake wengine na wanaume. Mwanamume asikufanye kwamba ati wewe ndio unafinyiliwa.
Yes.
Alafu nikaona jambo lingine. Tukienda mahali kama wanawake, mwanaume anajuaga kitu moja ya kumaliza mwanamke ni kumweka katika hapa.
Yes.
Mwanamume akikukaribisha atataka akutumie.
Yes.
Akishakutumia hauwezi kuwa kwa meza ya wanaume wanaamua.
Kweli?
Anakuwekaga kando. So inakuwa ni wewe ujiprove kwamba ninaweza.
Yes.
Bila wewe.
Bila wewe.
Kubali kunyimwa nafasi zingine kama mwanamke.
Yes.
Kama lazima tena saa zingine ujidharirishe. Si lazima, si lazima. Kama umeenda mahali na mwanamke, mtu amekwambia lazima unifanyie hivi.
Yes.
Hiyo sio ya mwisho na ya kwanza.
Hiyo sio ya mwisho. Kweli, kubali kutumiwa.
Wacha ikae. Wanawake wakubali kunyimwa nafasi wakiendelea kung'ang'ania zingine. Sababu tunaweza.
Tunaweza, ya kweli kabisa.
Wanawake wamekuwa viongozi, wanawake wamekuwa magavana. Naona Nakuru County ni ya wanawake, alafu wanaume wanaanza kuita ati girls sijui uniform. Sababu Girls Union County. Sababu wanataka kuwadhalilisha, wanataka wajihisi hawawezi. Lakini mwanamke akisimama gangari na ajue kwamba anaweza.
Yes.
Sisi tuna uwezo mkubwa sana. Nashukuru niko na mume ambaye ananipea motisha. Ananiambiaga niamke.
Yes.
Saa zingine tumeenda kutengeneza mafuta, ananiambia tulali. Saa zingine tunaenda mpaka sasa, hata kama jana nilikaa karibu saa 6 usiku, Ananiambia unaweza.
Usiku. Yes.
Na anafurahia. Na anafurahia niking'aa mbele yake.
Kweli.
Kuna wanaume hawezi
Hawezi kubali kitu kama hicho, anaona sasa unamketia. Wewe umeketiwa.
Umeketiwa na utaenda pia uchukuliwe na mwingine. Utaenda ung'are zaidi yangu.
Yes.
Na unapata wanawake sana sana ambao wanajiweza, inakuwa ngumu kuweka ndoa.
No,
Sababu umetatizwa, umefinyiliwa.
Yes.
Sasa hapa ndio unaomba wanaume. Mwanamke mwenye niye msaidizi wako. Na mwanamke anakuanga na inaitagwa luck. Mungu amempa kitu fulani ya kufanya familia isimame na iendelee kupata pesa.
Kweli.
Naomba wanaume wote ambao wananisikiza leo wapatie wanawake nafasi.
Yes.
Angalia boma ambazo zimeinuka. Watu wale wamezishikilia ni wanawake.
Kweli.
Angalia mtu kama Tabitha Karanja wa Keroche Breweries.
Alipewa nafasi na mume wake.
Naam. Na saizi
aongoze. Mume wake hakuwahi kuwa na inferiority complex.
Complex.
Huyo mwanamke ametawala, ameitwa Ghana, amepatiwa the sijui what of the burning spear.
Unaona,
Amepewa na mume wake bado anamshikilia.
Anamsupport, yeah.
Kumbuka hilo wazo la hilo biashara halikuwa la mwanamke, la Mr. Tabitha, lilikuwa la huyo mume wake. Akamwambia, lakini wewe una nafasi mzuri kuniliko ya kuongoza biashara.
Wewe kuwa mbele.
Wewe kuwa mbele, mimi nitakupigia makofi.
Naam.
Saa zingine mwanaume bwanake anampeleka mikutano mikubwa mikubwa ya Hazungumzi, hata hataki kuonekana.
Na bwanake hata labda hazungumzi, anampatia nafasi yule mama. Kweli.
Na unaona vile wameng'aa. Wameng'aa, wamekuwa Unaona.
Yes, mpaka sasa mama ni senator. Ni kupitia tu hiyo, unaona?
Imagine, ni sababu mwanamke ana uwezo fulani ambao Mungu amempa.
Influence. Kweli.
Lakini akishikiliwa tu na mwanaume. Naomba tu wanaume wawape nafasi wanawake wao.
Nafasi, okay.
Alafu wasiwe wa kuogopa.
Naam.
Mwanamke akipenda, mwanamke aingie kwa boma yako azae. Ameamua. Hakuna mwanamke anaingia kwa ndoa kutoka.
Kweli.
Wewe unaweza toka unaweza ingia mahali uzae ndio utoke.
Uzae na utoke. Hapana, hapana.
Unaendaga ukae. Unaendaga uzalishe, utunze.
Yes.
In fact, wanawake wengi wamekwama kwa ndoa mbaya sababu wanataka kufunika uchi wa familia.
Wanakwambia nani atabadilika, atabadilika.
Atabadilika. Wengine wameficha watoto mambo ambayo inaendelea sababu mwanamke ameolewa na wewe, amekuzalia, ndio muendelee.
Naona. Kweli. Yes.
Kwa hivyo usimnyime nafasi.
Nafasi.
Usimuue.
Kwa hivyo Wangechi, unaona ni kama ambaye sisi ndio tunataka, lakini kidogo wanaume ndio wanaona labda tutawapiku, labda kutakuwa na madharau pale nyumbani. Mwanamke akiwa mbele.
Shida tena. Shida kubwa sana iliyo Afrika.
Yes.
Na ni sababu ya zile nyakati tulilelewa. Unapata Cynthia, uko na mwanaume ambaye anataka uwe kama mamake. Mamangu alifanya hivi. Babangu alikuwa anafanywa hivi. Lakini hajui kwamba mamake hakuwahi enda kazini. Mamake hajai toka usiku kazini. Mamake alikuwa nyumbani, analisha watoto, anafanya nini.
Naam. Yes.
So mwanamke wa kileo anatoka saa 6 usiku kazi.
Naam.
Huyo mwanamke unaweza muexpect kuwe mamako aje?
Aje, Haiwezekani, ya.
Haiwezekani. Lakini si walaumu wanaume, ni kwamba transition tumepata, hakuna mtu wa kufunza wanaume kwamba hawezi oa mwanamke afanane mamako.
Mamako ni ukweli kabisa, ni vitu vitu tofauti jamani.
Vitu mbili tofauti. Kwa hivyo ni changamoto kwa wanawake.
Moto. Yes.
Lakini naambia wanawake, vumilieni. Hakuna kitu mzuri kama mwanamke anajiweza.
Yes.
Ukiangalia wale wanawake wanafanywa madharau sana na wanaume, na ninafanya uchunguzi, ukifanya hiyo uchunguzi, hawanaga hata bob. Hata watoto wao, mwanamume akienda watoto wanalala njaa.
Yani hana hata ya kununua tomato ya shilingi 10.
Ana. Alafu saa zingine huwezi elewa wanaume. Ala sijui wanasemaga huwezi elewa wanawake.
Okay.
Wanaume ni ngumu kuelewa.
Kuelewa, ehe.
Mwanaume hataki utoke. Lakini mwanaume hataki utoke, lakini ukiparara hataki. Akipata Cynthia anasema I wish ningeoa mwanamke kama Cynthia.
Kama I wish I met you earlier.
Unashangaa wanataka nini? Mimi nikienda nikipata na watu wanasema Wangechi, afadhali ningepata mwanamke kama wewe.
Kama wewe.
Yani wewe mwambia uko naye nyumbani, umemkata mguu my friend.
Ni kweli kweli kabisa, umemkata mguu mwenyewe.
Umemkata mguu. Wacha kutamani bibia wenyewe.
Mwenyewe.
Mimi mwenyewe nimeruhusiwa nikuje KBC. Mume wangu hasikii vibaya.
Vibaya.
Nilijidrive.
Imagine.
Ananiambiaga enda uongee, ananiambia enda kwa mkutano.
Okay.
Tena wataka kunitamani mimi.
Unaona? Alafu sasa
Na wako umekata mguu.
na mume wako anajua huku kuna wanaume pia wakikuona watapendezwa nawe.
Naam. Naam. Naam.
Anaitwa Wangechi.
Imagine.
Hey, hebu acha tupumzike kidogo Wangechi, tukirudi maswali zaidi.
Yeah, kabla hatujapumzika pia tulipe deni tena.
Yes. Tulipe deni, tulipe deni tafadhali.
Tuko na deni hapa, pesa za kukulipia deni. Angalau ujiinue pia kama mwanamke, sio?
Umesikia maongezi ya Wangechi?
Kwanza kina dada nyinyi unafaa kuingia hapa. Hey, na maneno mazito.
Yani maneno mazito bwana.
Mazuri.
Ah, bwana. Unasema nini yani?
Wapi kina dada? Kama una deni na wewe ni dada. Sasa hata labda ni mume wako ulimwambia kusaidia na anakudai. Unajua kuna wanaume ambao udai watu. Ama hujaachana na mwingine akakwambia return my money. What you ever borrowed.
Return my TV.
Return my TV. Niliona hata mwingine akimvua mrembo viatu bana.
Slippers.
Alimvua sneakers kwa hoteli kwa sababu amemkataa.
Nakwambia.
Kwa hivyo utoetoa aibu kwa kufanya nini? Tuma neno deni kwa 25449, tuangalie kama tutakusaidia kulipa hii deni kwa hisani ya African Leverage Technologies. Unatuma neno deni, elekeza kwa 25449.
Kweli kabisa. Na pia vile vile msikilizaji, kama una swali lolote, maoni kwa mgeni wetu ambaye ni Felicity Wangechi bwana, tutazungumza pia yani ni products kama gani za uso na kadhalika, lakini baadaye tukirudi unaweza kupiga simu kwa 0700176699, lakini kwa sasa wacha nikupatie Skiza tune.
Chimana Kwanso. Chimana Kwanso want talk about life. Ulivyo leo, hiyo ni ya leo. Wenda kesho hiyo rada ibadilike.
Haya, sawa sawa, nitakupatia hapo baadaye basi msikilizaji, lakini kwa sasa bwana 0700176699. Unasema nini kwa Wangechi? Wangechi umesema eti kwamba unatengeneza mafuta ya uso. Mbali na mafuta ya uso unatengeneza nini tena?
Tuko na mafuta kadhaa, Cynthia, tuko na mafuta ya uso. Hiyo ya uso inatengeneza ngozi.
Ngozi,
Na si makeup, na ninaweza taka kuambia wanaume sababu wote wanafikiriaga kwamba tuna mafuta ya wanawake.
Makeup,
Si makeup. Ni mafuta kama mafuta yale mengine kama ile ya Arimis, kama ni mafuta mazuri yanatengeneza chunuzi, yanaponya black eyes, dark spots, yanafanya uso wako. Unajua hii jua ya Afrika tena saa zingine inachoma ngozi.
Kweli.
Unapata, naambiaga mtu ukitaka kujua ngozi yako na rangi ya ngozi yako, angalia hapa karibu na kifua chako.
Chako, Ngozi yako,
Hiyo ndio ngozi yako. Sababu ngozi yako hii ndio rangi yako.
Yako,
Hii imefunikwa, haijapata na bakteria na jua pia. So hiyo ndio rangi ulizaliwa nayo.
Nayo.
Uso unakuanga mweusi sababu saa zingine bakteria, chunuzi, nini.
Kajua, si ndio?
So mafuta ya uso ya kufanya, so unaona ngozi yangu vile imenyoroka na inafanana.
Yes, iko ya kweli kabisa. Inafanana, kweli.
Inafanana yote. Ni sababu tuna mafuta mazuri sana.
Mazuri,
Na kueleza Cynthia, hakuna mafuta ingine kama hiyo.
Kama hiyo.
Nafanyaga saa zingine uchunguzi sababu mimi ujue ni wapi nani mwenye anakakupita wapi, unajua kuna wengine.
Lazima ufanye wewe research, Yes.
Naenda nanunua mafuta ya bei ghali sana hata 20 10,000.
Yeah.
Hamna mafuta ingine kama hiyo.
Kama hiyo.
Hiyo nimekupa, hiyo ni gold.
Yes. Sasa hii mnatengeneza wenyewe?
Sisi tunatengeneza mafuta mazuri sana ya chunuzi.
Yes.
Ya hiyo tuna mafuta ya uso, tuna mafuta ya nywele.
Yes.
Kuna watu wengine wana hairline.
Yes.
Wana hairline, haina volume, na ingine imekuwa weak sana sababu ya chemicals. Tuko na hair fertilizer, tuko na shampoo, na tuko na mafuta ya, na tuko na inaitwaje, conditioner.
Yes.
Mafuta yetu barua tumepewa ni organic.
Yes.
Hakuna chemicals.
Hakuna chemicals.
Hakuna chemicals. Tuna mafuta ya mwili.
Mwili mzima sasa.
Mwili mzima. Tuna sabuni, tuna lotion, tuna cream, tuna serum.
Yes.
Zote ukikuja kwa duka yetu utaweza kujuzwa.
Hata.
Ni ya kila mtu, familia mzima. Sisi hatuna makeup.
Yes.
Later ndio tuna introduce mambo ya makeup.
Kwa hivyo wewe uso wako hujapaka makeup?
Kidogo tu lipstick, na hapa ukiguza kidogo sinakwambia nakuanga na black spots.
Nani lipstick. Yes.
So hiyo black spot imekuwa inaenda, so ni kuisha inaisha.
Inaisha, Wow.
Ilikuwa yote huku. Imeisha pole pole.
Imeisha,
Alafu naambia watu wakuwe wapole, wakuwe wenye patience.
Naam. Ina take time.
Ina take time. Sababu haina chemicals. Unajua watu wamezoea kwenda pale Dubois. Unaambiwa
Huko ndio watu naenda Dubois.
Mama, mama.
Mama, unavutwa mikono left right.
Inaenda inafanya leo, kesho kutwa unaonekana zile veins za green, ushakuwa red huko. Ukuwe wa patient.
Kweli.
Kuna mafuta hiyo, kuna mafuta kama type kama 10 hivi tuko nayo ya ngozi, ya yani skin care and hair care.
Yes. Yes.
Tuko nazo zote. Tuko Nairobi.
Yes.
Tuko Nairobi, tunapeleka na, tuko Nakuru, tuko na duka Nakuru, tuko na duka Nairobi, tuko na duka Mombasa.
Mombasa.
Lakini naambia watu na nataka kupea changamoto kwa kila mtu ambaye ako na Facebook.
Yes.
Badala ya kwenda kueneza chuki, badala ya kwenda kueneza kusoma tu vile vitu watu wanabashiwa, ni vizuri ujikakamue, ujue itakurudishia pesa namna gani.
Yes. Pesa gani?
Hilo Facebook kama Facebook yangu na zingine Instagram zimetuwezesha kwenda nje ya nchi.
Wanasema nani, Facebook unapatikana wapi?
Facebook naitwa Wangechi wa Kariuki. Wangechi wa Kariuki.
Kariuki.
Lakini unaweza pia tafuta Fechi Organics, Fechi Organics Facebook.
Kuna nafasi nyingi sana za kikazi katika Facebook.
Yes.
Hili ndio lilifanya tuweze kulipa ile tangazo la kwanza. Pesa zenye nilifanya matangazo hapa watu wakaja, ndio ziliweza kuchanga pesa za kwenda katika redio, runinga.
Wakaja, Nchi za nje. Runinga.
Lakini pia imetuwezesha kupata customer kila mahali. Cynthia, tuko na customer America, Australia, UK, Dubai, Saudia.
Kwa hivyo sasa hivi mmevuka mpaka boda. Hey! Eh?
Tunatuma kila mahali mafuta. Kweli.
Sasa yani mahali ambapo umepita hiyo yani tuache niite hizo thorns, miba hiyo lakini imekufikisha mahali imekufikisha.
Imagine. Yote imenifikisha. Yani ukianza jambo Mungu alipe favor.
Jamani.
Yani mimi sijaenda America.
Umeenda.
Mafuta yetu sijawahi enda mimi mwenyewe.
Umeenda lakini oh, mafuta ndio yamefika mbele yako.
Mafuta ilifika kitambo.
Dubai umeenda lakini mafuta yamefika mbele yako.
Sijaenda.
Sasa unaona.
Saudia yote nakuambia kote.
Mpaka huko kwa Waarabu. Jamani, unaona sasa ni Mungu.
Tunapeleka, ni Mungu tu.
Na wewe je, una empower wanawake wengine pia?
Na empower wanawake na kuwa wakizungumzia.
Ongelesha.
Lakini bado tunakuja na mikakati ya ile tunaweza empower wanawake waweze kusimama.
Yes.
Lakini naambiaga watu mpaka wewe mwenyewe uweze kusimama.
Yes.
Naweza taka kuwa nikishikilia watoto, although sina wengi.
Watu, Yes.
Niko na mmoja msichana mwenye tunakaa na yeye ni tunaishi na yeye, ni wangu, nilijua huyo ni wangu.
Uliadopt. Na yeye. Wako ya.
Lakini naweza taka later in future, Mungu akitujalia na akinijalia, niweze kuwa na makao yangu ya watoto wangu wenye naweza lisha mimi mwenyewe na pesa zangu bila usaidizi wowote, sababu Mungu ananiwezesha.
Yes. Yes. Watoto. Yes. Mwenyewe bila hata usaidizi labda kutoka nje. Kweli, kweli. Kweli.
Nikichukua huyo mtoto niliambia Mungu sitaki Mungu sitaki kustruggle.
Sitaki kustruggle.
Na nilimchukua sababu kama hawakuwa na chakula, na nilikuwa msichana mdogo hizo siku.
Naam.
Nikasema nilikuwa nimepata mmoja.
Alikuwa ushapata wako ama alikuwa bado hujapata? Moja,
Nikasema kama mimi tunapika ugali tunatupa kwa dustbin, na huyu mtoto tu karibu afe sababu ya ugali, mimi namchukua na mume wangu.
Jamani.
Mungu najua hata haikosa chakula, lakini najua pia zingine ukituzidishia kupata pesa zingine pia ataenda shule.
Kweli? Kweli. Yeah. Yes.
Huyo mtoto ni wetu, hajaienda shule, watoto wetu kwenye wanaenda ndio wanaenda.
Ndio anaenda, unaona?
Na in fact ni juzi tu after miaka 10 ndio amerejea kwao kule Gwasi kusalimia wengine.
Yes.
Na naweza taka sana mimi na mume wangu, sababu amenipatia ruhusa kukuwa na makao ya watoto wenye wanasapotiwa na sisi bila mtu mwingine.
Ruhusa, Mtoto. Mtu mwingine.
Na hiyo ni maombi naambia Mungu na najua atawezesha.
Kweli. Atawezesha, ni ukweli kabisa. Wacha Wangechi pia tushike simu, sio eh?
Kweli.
Watu najua wana maswali kwa 0700176699. Kwa hivyo unasema kwamba mtu akitoa pia Mungu naye hatamwacha. Kutoa ni moyo, sio?
Nakwambia.
Sio utajiri.
Na wacha nikwambie, hamnaga jambo lingine.
Yes.
Usipotoa hautawahi pewa.
Mkono birika hautawaipata.
Hauwezi.
Radio Taifa. Yes, yes.
Hamjambo mkiwa na Wangechi.
Tunashukuru kabisa.
Ni Michael Kamande kutoka Witu.
Karibu sana, habari ya Witu?
Salama hapa, hatuna neno, tunasikiza kipindi.
Ehe.
Lakini sasa wacha niingie kwa Wangechi. Wangechi, nataka kumuuliza. Naona anaingilia wanaume sana kwa sababu pengine wanakataza waume yani wake zao waendeleze kazi ambapo wako naye. Lakini mimi ningemshauri hivi. Mimi nimeona wanawake kadhaa hapa kwa sababu ya Kenya Women. Amepewa nafasi mume wake achukue loan na aendelee na kazi. Lakini muda sio muda unakuta wamewachana na waume zao. Anaenda anajiweka kando na mambo yake ya biashara zake. Sasa unaona hapo hata mwanaume kumlaumu mwanaume yale anakuwa na hisia ya nyumba yake iendelee, lakini mwanamke naona kidogo hapo na shida kidogo. Kwa hiyo ningemshauri hata wanawake akipewa nafasi na mume wake ashikilie mume wake, kwa sababu sio kusema ati amepewa nafasi aende kabisa apite mume wake.
Haya, asante. By the way hukuwaingilia, umesema tu wanaume wapatie wanawake nafasi.
Wanawake nafasi. Nimesema hivyo.
Yes,
Na sijui kama unataka nijibu.
Jibu mjibu.
Kuna hiyo swali ina majibu mbili. Jibu moja ni kwamba kuna wanawake pia si wanawake wote ni wazuri. Na hiyo naweza zungumzia wanawake.
Kweli.
Si kwamba Mungu, unajua pia Mungu anakupatia kitu ushikilie nyumbani. Lakini pia kuna wanaume mbaya zaidi. Unapata mwanamke ameinuka.
Yes.
Ameinuka, ameanza kumpatia changamoto. Unaambiwa ulitoka wapi? Ulikuwa na wanaume wangapi? Ulienda wapi?
Wapi?
Hauwezi hata kaa na amani. Anakuwa anatashwishi na wewe. Nilisema kwamba mimi nimeweza kuthrive na nimeweza kuendelea na biashara zangu sababu mume wangu hana doubt.
Yes.
Amenipatia freedom.
Nafasi, yeah.
Amenipatia nafasi. Hana wasiwasi. Haoni wanaume wengine kama wanafaa kumliko.
Kweli.
Sasa shida inakuanga mwanaume amekupatia nafasi.
Yes.
Lakini ukienda we ni mbaya. Hata nilikuona ukismile na ule mume.
Yani yeye amekuwa anakuchunguza kuchunguza vibaya.
Nilijua tu unataka upae. Sasa mimi nimekuwa si wa klasi yako.
Unanidharau.
Unanidharau. Anaenda anachapwa makofi.
Yes, kweli.
Anaenda anasambwa makofi. Haupewi ruhusa.
Yes.
Nizungumze na wanawake. Mungu akikupatia ajira, ujue heshima ya mume lazima iwe.
Yes.
Mume pia wewe ukipatia mwanamke ruhusa, mpatie na roho moja.
Yes.
Wacha pia kumweka baridi kwamba anajisikia. Na ni the same, naambianga wanaume na sisi na hili swala si la wanawake pekee.
Yes.
Wanaume pia. Mumeanza na mwanamke ameendelea na hajakukataza.
Yes.
Wewe unakaa tu nyumbani.
Yes.
Unajua hao wanaume wanakuwa kama nani? Mwanamke wameanza na mwanaume, wameendelea.
Yes.
Kidogo kidogo mwanamke kazi yake ni kuchunguza mwanaume alienda wapi.
Alienda wapi? Kila saa simu, simu, simu.
Alizungumza na nani? Ulifanya nini? Umeanza kujifanya.
Fanya, Sikufai.
Umeona mimi si wa maana. Sasa huyo mwanamke kuna siku itakuwa ngumu sana kwa mwanaume kumuhakikishia.
Yes.
Amepatia ule mwanaume shida, haezi vumilia.
Yes.
Sasa kama mimi mume wangu anafanya biashara na anafanya biashara inayohusu sana wanawake, na si wanawake wachache, ni wanawake ambao wana pesa mingi sana, na anakuwa akiwahudumia.
Yes. Naam. Wanawake. Naam, najua.
Sasa mimi nikikuwa hawezi zungumza na wanawake, saa zingine ameajiri watu, lakini kuna kesi zingine lazima adeal nazo, na anapigiwa na wanawake wa hali ya juu sana.
Yes. Yes.
Sasa mimi nikimnyima kufanya kazi, jamani, tutaendelea vipi?
Sasa mtaendelea vipi? Inakuwa ni ngumu, inakuwa ni ngumu.
Inakuwa ni ngumu. Mwanaume pea mwanamke ruhusa ya kufanya kazi, wacha kumonita, muache afanye kazi.
Yes. Yes. Kazi yake.
Mwanamke na wewe mkianza kukua na mwanaume, wacha kushinda ukichunguza mwanamume alizungumza na nani, alifanya nini.
Nani anatongoza nani?
Wewe badala ujichukue, wewe anatongoza nani? Wewe badala ujichukue. Mwanaume mkianza kuinuka, ujue mahali mlikuwa mnaenda kwa kiosk, hata patana na wanawake wanavaa vikiosk.
Yes. Kweli, kweli, kweli.
Atakuwa akienda mikutano Hilton, wanawake atapata ni watu wa Hilton. Pia wewe mwenye umeachwa nyumbani, wacha kujivaa matambara sijui na nini, anza kukua na class.
Wahilde. Nini, nini. Class ya.
Toka ile kiosk mlikuwa. Sasa shida inakuwa ya wanawake, panda, anarudigi pale kwa kiosk.
Panda, panda.
Wale wa kiosk hawako na mentality ya kwenda huko juu, wanaanza kumwambia mume wako nilimuona na mwanamke, mume wako alikuwa kwa hoteli fulani, hata ashakuacha, siku hizi ni mnani na nini.
Kweli. Wana kwa hoteli fulani. Yes. Nani?
So yeye hatoki kwa kiosk mentality, bwanake ashatoka.
Toka.
Mwanamke amekaa pale tena, unataka kutuanzishia kwa mtandao, sijui tulianza na yeye tukafanya nini, utaachwa my friend.
Bado amekaa pale pale. Naona dakika 2 zimesalia.
Wakati umeenda haraka wewe.
Wageshi, wakati umeenda haraka bwana. Mimi hata nashangaa mazungumzo matamu na wakati umeisha bwana.
Wewe watupe wakati mwingine Cynthia. Wewe
Nitakuita tena. Nimeona hata wewe ni motivational speaker.
wana haijaisha wewe.
Imagine wana wewe imeisha. Hata Tom Madinyi ndio anachungulia chungulia lete muktasari wa habari. Lakini usijali kwa sababu unaona unaongea vizuri, utakuja tena next time.
Ni sawa tu. Nashukuru sana.
Sasa utaka neno lako la mwisho kuhusiana na mazungumzo yetu labda?
Neno langu la mwisho kwa wanawake na wanaotaka kuwa viongozi na sana sana katika sekta mbalimbali, lazima ujitume, lazima ujikakamue, lazima upate pingamizi saa wakati mwingine.
Yes. Naam.
Ni wewe kujua kwamba mimi silali, mimi si nyamazi, na ikikuwa ni mahali ya life and death, toka uende ujiendeleshe.
Yes. Yes. Kweli.
Hakuna mtu anapenda mtu mwenye hana kitu. Tafuta pesa.
Yes.
Kwa njia halali. Ni Mungu hupeana.
Naam.
Omba Mungu kupitia Yesu na utafanikiwa.
Amen, amen. Asante sana Felista Wangechi, nimefurahi sana. Umesema kwamba Facebook, Twitter, Instagram ni Felista ni Wangechi wa Kariuki, eh?
Wangechi wa Kariuki Facebook. Na unaweza tafuta Fechi Organics ukiwa na shida yote ya ngozi. Fechi Organics utapata namba zetu zote hapo. Tuko pale Spa Mall, tuko Nakuru na tuko Mombasa.
Asante sana mami.
Mwanahabari ananifukuza naona.
Tom Mathinji yuko hapa alete muktasari wa habari, lakini kila laheri yake. Nimefurahi pia kwa mazungumzo mazuri haya.
Nashukuru sana. Mungu akubariki pia.
Barikiwa nawe na biashara yani iende zaidi na zaidi.
Roho yako ni mzuri sana.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Nawe pia na usalimie wote huko.
Nawasalimia.